Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pengine labda sasa hivi H Baba, maisha yamependeza kule, tumeleta range mbili. Pengine tukikuita sasa upande wa Harmonize, tunajua amemnunulia Kajala range mbili, nyeusi na nyeupe.
Dingi, maisha sio gari. Maisha sio gari. Nataka nikueleweshe wewe ambaye kuna mtu ambaye ni limbukeni wa magari na mtu ambaye anajua magari. Maisha sio gari. Na upendo sio gari. Kwenye maisha yako jifunze kitu, upendo sio gari. Upendo ni mapenzi na kupendwa. Gari ni udhaifu na uzembe kwa mtu ambaye hajui mapenzi na hajui kupenda. Na kuchana. Gari ni udhaifu wa mtu na asiyejua mapenzi ni nini, hajui kupenda na ujue hapendwi. Hivi nikwambie Dingi, kuna mwanamke anayempenda mwanaume akapenda gari? Kuna mwanamke anayempenda mwanaume akapenda gari?
Hayupo, ila Kajala tunaona kama tumemwattract sasa hivi.
Mimi huko sipo. Mimi nakuelezea kuhusu maisha. Swali uliloniuliza kuhusu gari. Mapenzi ni mapenzi na mahusiano ni mahusiano. Kupenda ni kupenda. Mali ni kitu kingine. Yaani mali ni mbwembwe. Narudia, mali ni mbwembwe. Katika vitu ambavyo huvijui, mali ni mbwembwe. Sasa Dingi, wewe unampenda mtu. Yeye amekuomba gari.
Pengine labda kama ishara ya upendo,
Yaani mimi na wewe, ishara upendo kwenye nini?
kwenye kumnunulia zawadi kwa mtu ambaye unampenda.
Wewe ulimkosea mtu. Dingi, nakwambia kitu. Wewe ulimkosea mtu, ni wewe mwenyewe ndio ulimkosea. Hakuna mtu aliyeingilia jambo lako, ni wewe mwenyewe ndio ulifanya maamuzi kwa akili zako timamu mwenyewe. Hakuna aliyekuingilia jambo lako. Leo ukija kwa staili ya kutoa gari, ni wewe mwenyewe na akili zako. Mimi upendo wangu sio gari. Upendo wangu ni wa dhati wa roho ya mwanamke ambaye ananipenda mimi kutoka moyoni. Roho sio gari. Roho sio mali. Upendo sio gari. Ndio maana nimekukwambia hivi. Kama upendo ingekuwa ni mali, basi matajiri wangekuwa mbali sasa hivi. Kama ingekuwa tu mwanamke tu namtaka kumnunulia gari anakuja fresh. Haya, je, kama mimi na magonjwa yangu, lenji ni nini? Haya, mimi na magonjwa yangu tayari. Lenji ni kitu gani? Anakuonga lenji afu nakuja nakupa na maradhi. Kitakusaidia nini? Lenji itakutibu wewe? Lenji ndio uhai wako. Tujifunze maisha ni nini? Upendo na mambo ya zawadi ya vihusiani ile huwa ni chachu kwenye kuongeza kwenye upendo, yani kama kachumbari tu. Unaweza ukaamua ukatoa maua, unaweza ukaamua ukatoa gari, lakini sio eti gari ndio iwe chanzo cha msamaha wako. Yani naomba msamaha kupitia gari na nimekununulia, ila nini Dingi?
Mbona kama watu wanaona kama gari kuna namna ambavyo limesaidia.
Ambao hawajawahi kutumia gari na ambao hawajawahi kununua gari. Kuna vitu viwili ambavyo wewe huvijui. Shabiki anayeshabikia gari ni yule ambaye hajawahi kumiliki gari na hajawahi kujua gari thamani yake ni nini. Gari zinaagizwa Japani, kuna utaratibu wake. Hakuna gari inayotokea Tunduma. Gari inatokea South Africa. Na yenyewe imekuwa panya road. Inapenya hapo inakuja pale tu una sign miezi mitatu. Kwa ndani ya miezi mitatu utasumbua watu we. Unachonga na plate namba yako unaweka pale unasumbua watu we. Baadaye zile gari zinarudi tena pale boda. Una sign tena, unaongeza kule hela tena, una sign zinakuja. Si agiza tu Japani ije moja kwa moja hapa.
Kwa unamaanisha zile gari ni za kukodi eti?
Kwani Japani za kufanya nini?
Unamaanisha ni za kukodi, baada ya miezi mitatu tunaweza tukaziona zinarudi.
Nisikilize vizuri. Nimekwambia hivi, gari zina utaratibu wake. Watu siku hizi wajanja wote hawaagizi gari South Africa. Wajanja wote. Gari wanaagiza Japani, inakuja hapa vizuri, taratibu zote zinafuatwa fresh. Tuna bandari. Hatuna bandari sisi. Tuna bandari kubwa sana. Gari zetu zinakuja nini? Na meli, si unajua? Sasa gari gani inopita Tunduma? Kwa lazima mjifunze vitu. Hizi katoa hizi tuachane nazo, tufanye mziki tu. Watu washindane mziki. Kushindana na Diamond inataka kazi kubwa. Diamond kuhusu kuonga magari na yeye anatoa tu. Aye toa V8 lile akampa nani Tanasha, anatoaga magari, lakini mimi nataka tu niseme kitu kimoja, sio kila kitu uige. Formula ya mtu achana nayo. Njoo na formula yako. Upendo sio huo. Hivi kwa mfano, baada ya tatizo akaamua akachukua wazazi wake, akapiga hodi kwa kina Kajala, hodi karibu, jamani samahani niliwakosea 1 2 3, mimi ni mtoto nini na nini, naomba radhi. Unaomba wazazi wake, sababu kitendo ulichokifanya kiliingia ndani ya familia, kiliitia doa familia. Sasa Ukisema tu eti msamaha kuhusu gari, msamaha gani sasa huo? Mwenye akili kabisa ni anaona nyinyi wote hamko sawa. Msamaha ni gari. Hayo ni mapenzi yenu, lakini fuata taratibu, kaa na wazazi, ukishamaliza unaomba msamaha. Ana utaratibu wake anaofanya sasa hivi. Sasa nataka kuoa, mwacheni aoe. Mimi namtakia maisha mema kwenye ndoa yake hivyo, ila ajifunze kama kafanya kazi na mtu, ampe haki yake yule mtu aliyefanya naye kazi. Ajifunze hilo tu. Kwenye maisha usipojifunza hilo ni ngumu sana kuja kufanikiwa. Utakuwa na mafanikio hewa. Watu watakuona na mafanikio, lakini baadaye hutakuwa na mafanikio. Utalaumu watu. Lipa watu.
Speaking of kwenye kufanya kazi hapo, tunafahamu kabisa mwanadada Kajala anakuja kuwa manager this time around. Kikimtokea ambacho kimewatokea nyie au labda ni kitu gani ambacho nakiona hapo kwenye ufanyaji kazi huu na mapenzi?
Dingi, ngoja nikwambie, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti sana. Na haviko sawa siku zote dunia nzima. Haijawahi kufanikiwa hicho. Acha mameneja wako wafanye kazi yao, na wewe endelea na mapenzi yako na mahusiano yako wewe.
Lakini
Yeye na yule wanajuana wao. Mimi kwanza sitaki niingilie sana sasa kuhusu wao. Kwa sababu Kajala na mimi ni kabila moja, ni ukanda mmoja, sina shida. Wacha wa enjoy, lakini mwisho wa siku wasituletee malalamiko tena kwenye Instagram. Mbwembwe zao hizo ziendelee huko huko hizo mbwembwe. Malalamiko tusiasikie na tusione watu wanapelekana polisi tena. Natoa onyo. Mbwembwe zao ziendelee hivyo hivyo. Na nawatakia mafanikio mema. Ila msipelekane polisi, msipelekane mahakamani, na tutaki kusikiza kesi yenu. Kesi yenu ya mwisho ni hii.
kote
Oaneni, muishi vizuri, ndiyo final yenu. Nikawaambia watu jamani, muziki tunaofanya na mambo yanaendelea, lazima turudi nyuma na tujifunze hivi vitu.
sasa hichi
Heshima kitu kizuri sana. Wanatakiwa watu waheshimiwe na watu wapewe misingi yao, na kama kuna mtu kafanya vizuri apewe. Wewe hivi wewe nguzie kitu. Dully Sykes unamjua?
namjua.
Ana tuzo.
Sidhani kama anatuzo.
Sasa Dully ni nani?
Legend wa muziki wa Bongo Flava
Kwa hiyo hapewi heshima yake sasa. Sasa kama Dully umpe heshima yake, mimi utanipa heshima? H Baba katokea Mwanza. Kwa tuheshimiwe wote. Mimi nikiona kakaangu Dully mmemheshimu, na mimi nitajua okay, kumbe thamani yangu ipo na mimi nitaheshimika baadaye. Kwa thamani iwepo na heshima za watu, watu wapewe. Dully ameinspire watu wengi, vijana wengi mpaka kuwepo pale.
akiwemo na Harmonize.
Wote unaoona wewe.
Speaking of Dully na vitu fulani kama hizo ni copyright. Tumetoka kuzungumzia masuala ya copyright, tunajua COSOTA imekuwa ina deal na copyright. Dully mwenyewe ni moja kati ya watu ambao alishawahi kuingia kwenye matatizo na Harmonize kisa copyright, lakini pia tunajua ngoma ya Angela na Harmonize pia siku ya jana imeweza kuondolewa kwenye YouTube pengine kwa makosa ambayo yanatajwa na copyright. Tunaweza tukasema pia masuala ya copyright yamekuwa yanamtafuna sana Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Hii inachagizwa na nini?
Tujifunze utunzi. Unajua watu washindwa sasa kuelewa. Kuna watu wapenda kusifia sana tu wasanii kwenye utunzi, lakini sasa washindwa kuelewa kwamba utunzi si kuchukua melody za watu wengine. Kuwa mtunzi bora si kuchukua melody za watu wengine. Kuwa mtunzi bora ni ubunifu na kujua nini unachotaka kukifanya. Ukiona wimbo umetolewa kule, ujue kuna melody zimetumika sio za kwako, ni za watu wengine. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo.
Unamaanisha Harmonize sio mtunzi mzuri?
Ninachozungumza mimi nazungumzia muziki. Mimi haujaniuliza kuhusu Harmonize, umeniuliza kuhusu swala la muziki. Najibu kama mwanamuziki, najibu kuhusu muziki. Kuna wimbo wa Kili ambao alifanya na Harmonize pia. Na wenyewe si ulifungiwa. Kionjo kilichotumika ambacho kilitakiwa tu, yani kuwe na makubaliano ambayo wao wanajua wenyewe, kama hayakuwa sawa ni wao wanajua, lakini why mpaka mtu utumie vionjo vya watu? Na wewe ni mwanamuziki mkubwa.
Pengine labda ni kama kuwaenzi hivi.
Wewe kumwenzi nani kafa? Dully amekufa. Dully yupo. Na namuombea maisha mema Dully.
Kuonyesha heshima eti.
Hapana. Ndio maana Dully alienda kulalamika BASATA. Ndugu yetu bwana mdogo akasema atamlipa. Lakini Dully wakati anasubiria malipo, bwana mdogo alipofika tu airport akaanza na Dully. Dully ni kakaangu sana, alikuwa ananiomba mpaka hela mafuta ya gari. Tunataka kushoot, mimi nanunua nguo, nafanya nini? Hivyo sio vitu vya kuzungumza kwa kakaako, alafu kumzungumzia legend kama yule. Ni kumshushia heshima yake na busara zake na upendo alionao Dully kwa wadogo zake. Haikuwa picha nzuri kabisa. Mimi sikupendezewa. Na uzuri nimwambia mpaka mdogo wangu Konde, nimwambia Konde umechemka. Dully ni kakaako. Angalia ngoma uliofanya wewe na Burna Boy. Alikupa kiroho safi. Na ni ngoma kubwa. Mpaka Burna Boy akataka kujua huyo mwenye hicho kionjo ni nani.
Ni nani?
Sasa leo hii mdogo wangu sawa sawa, umetumia kionjo cha Dully. Mmekubaliana wenyewe kwenye simu kama kaka. Bana mimi nitakulipa bro, nitakulipa tu hela fresh, kilo safi. Dully akasema haina shida. Kakusubiria urudi, kurudi unamtandika. Na ndio maana Dully alichoamua naye akasamea, akasema kama haujaweza kunilipa na umeninanga, basi mimi nasamea na mwachia Mungu. Usitegemee kila mtu anamwachia Mungu ukaona ni sawa. Jifunze kulipa. Kama umetumia kitu na mmekubaliana na mtu, makubaliano dingi yako aina nyingi. Mdomo wenyewe ni makubaliano.
Ndio.
Maandishi ni makubaliano. Kauli yako ni makubaliano pia.
Ndio.
Bana bro, bana mimi nitakulipa hiyo hela, haina shida. Hapa niache kidogo na safi kidogo, nikirudi nakupa hiyo hela. Fresh yule kaka. Na kesi iko BASATA hapo. Haijalipwa hiyo fedha haijalipwa. Hebu jiulize, kesi iko BASATA haijalipwa. Ina kwamba watu wanadharau mpaka BASATA. Dully akaamua tu bana, mimi bana, yeye ni mdogo wangu, kama kananga ya poti kanisema vibaya. Sababu swala la kaka yako akikuomba tu hela mafuta sasa ndio mpaka sasa ndio mseme ndio mseme kwenye media. Mimi nimesaidia watu wangapi? Dully kasaidia watu wangapi? Katika msanii ambaye alikuwa na roho ya kusaidia na mpaka leo ana roho ya kusaidia ni Dully. Dully hawezi kukubali kama akute msanii una kipaji ya kuache. Ana roho kama ya kwangu, hawezi. Sasa leo kama ulitoa hela mafuta ni kulipa fadhila za kile kitu ambacho Dully haichokufanyia ambacho yeye hajakizungumza. Mafuta ni nini? 20,000, 30,000, sijui 50,000 na yenyewe na kuzungumza. Hela sijui za nguo za kushutia ni vya kuzungumza kwenye vitu kweli? Mimi mbona kwenye Attitude nguo nimejinunulia mwenyewe.
Sio kwamba Harmonize ndo amegharamikia.
Twende taratibu, nimejinunulia mwenyewe nguo za video ya Attitude. Mwenyewe nimejinunulia mimi. Nimevaa na nimeshuti mwenyewe, nimejigharamia mwenyewe. Sasa mbona mimi nimejigharamia ambao kwenye wimbo ambao ni mkubwa na umefanya vizuri ule wimbo na sijapata chochote. Nimechukua mpaka ada za watoto wangu mimi. Dingi mpaka siku na shoot hiyo video nilikuwa na watoto wangu mimi. Wamekesha pale. Na shoot ile video wamekesha pale, wanaangalia baba yao wanaposhoot video. Uliza wale madogo wote madansa wale.
Na bado umetumia gharama zako.
Ndio maana nikakwambia hivi, tujifunze, tusipende kuwasema watu vibaya, kaka zenu vibaya, haipendezi. Mimi hivyo, mimi wasipendi vitu kama hivyo. Kwa nini wewe kila msanii mkubwa ambaye tukikaa naye unatumia vizuri, baadaye tu unawatumia vibaya? Unaanza vizuri kwa kuonyesha kwa watu kwamba unaishi nao vizuri, alafu baadaye unawabadilikia wale watu ili akilalamika aonekane si msanii wa zamani.